Sababu ya kwanza tunayoiona hapa ni kwamba unamsahau Mungu unapofanikiwa. Nafikiri moja ya andiko letu tulilolisoma hapo kwa ajili ya sikukuu ya mavuno ni katika Kumbukumbu 8:18. Kumbukumbu 8 mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanya imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo ukisoma andiko hili linatuonyesha kwamba Mungu hatupi utajiri, bali anatupa nguvu ya kupata utajiri. Anatupa hekima, anatupa mbinu, anatupa mikakati ya namna ya kupata utajiri. Na ndio maana anasema Mungu wetu anatupa nguvu za kupata utajiri ili alifanye agano lake imara. Agano lake ni lipi? Ni agano lake na Ibrahimu. Ibrahimu Mungu alipombariki alimwambia, nitakubariki ili uwe baraka, sio nitakubariki uenjoy peke yako. Kwa hiyo baraka za Mungu zina kanuni zake, kwamba nitakapokubariki uwe mfereji, nitakapokubariki uguse wengine, unapokubariki uchangie kazi ya Mungu. Kwa unapokuwa wewe unapopokea baraka unafurahia mwenyewe, hilo sio agano la Ibrahimu. Agano la Mungu linasema tukibarikiwa tuguse maisha ya watu wengine. Ukisoma mistari ya nyuma kidogo kwenye hiyo Kumbukumbu 8, anatueleza vizuri kwamba kila kitakapoongezeka chochote uwe makini. Mara nyingi ni rahisi sana kumsahau Mungu. Unajua, mara nyingi mtu akiwa na shida ni rahisi sana kuwa mnyenyekevu. Tukitaka tukugundue kwamba wewe ni mtu ambaye unampenda Mungu ni pale unapofanikiwa. Kwa sababu mara nyingi sana mtu anapokuwa hana kitu ni rahisi sana kuonyesha unyenyekevu. Kwa hiyo Mungu anapokubariki ndio kipindi kizuri cha kuonyesha kwamba unampenda Mungu. Tukisoma mstari wa 12 hadi 14, anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mwanadamu ana tabia ya kumsahau Mungu anapofanikiwa. Kwa hiyo tunaomba Mungu sana atusaidie ili anapoongeza baraka na basi tuongezeke na sisi katika kumtumikia Mungu na kumtolea.